الحمد لله الذي جعل في التعاون حياة وفي الرحمة نجاة، والصلاة والسلام على رسول الهدى محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المقصرة بتقوى الله، فهي وصيته للأولين والآخرين. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الأحبة، أيها الأخوة المؤمنون، ninawahusia pasina kuacha kuhusia nafsi yangu yenye madhambi kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika kumcha Allah subhanahu wa taala ndiyo wasia wake Allah subhanahu wa taala aliyowahusia watu wa mwanzo na watu wa mwisho kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani atabarru bidami inqadhu lihayati linsan, kujitolea damu ni sehemu ya kuokoa maisha ya mwanadamu. Sisi tupo katika kipindi ambacho matukio yanakithiri sana na magonjwa ni yenye kuenea kwa kasi na roho za watu wema zinaondoka kwa sababu za matibabu. Hapo sasa ndipo haja na mahitajio makubwa ya kujitolea damu ili kuokoa roho za wema hawa na kuwasaidia wagonjwa na wenye kupata majeraha, ndipo kunapoonekaniwa umuhimu wa kuchangia damu. Na tutambue ndugu zangu watukufu Waislamu kwamba kujitolea damu ni ibada na ni katika jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo hilo linaingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an, ay man tasababa fi inqadhi nafsin wahida, mtu yoyote mwenye kuwa ni chanzo cha kusababisha kupatikaniwa uhai wa nafsi moja mbele ya sheria anahesabika fakaannama ahya an-nasa kullahu, anahesabika kama vile amezihuisha nafsi zote. Ayuha almuslimun, ndugu zangu wapendwa Waislamu, atabarru bidami laisa bai'an li Allah, kujitolea damu si kuuza kiungo wala kuvunja heshima, bali kufanya hivyo ihsanun wa rahma, ni wema na tena ni kuonea huruma. Lakini wa ata'u yuthibu Allahu alayhi, ni ataa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa thawabu. Lakini pia wayakunu sababan fi hifdhi arwahi almuslimin, na inakuwa ni sababu ya kuhifadhi roho za watu wema. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tunajua maeneo nyeti, mwanamama anapokwenda kujifungua, baadhi yao huwa Damu au anatoa damu, wenye kitaalamu wanaliita. Lakini pia vile vile mtu anapopata ajali na damu ikawa inatoka, anatakiwa awahiwe ndani ya nusu saa, imezidi mwisho kabisa masaa mawili, vinginevyo anapoteza uhai. Lakini si hivyo tu, bali pale wanapofanyiwa watu operation mbalimbali kunahitajika damu. Tutambue fika kweli Qur'ani baadhi ya maeneo imekataza damu. Damu ni najisi kama Qur'ani inavyosema na ahlul wanavyosema, lakini katika dini yetu kuna sheria na taratibu na kanuni zinazosema. Miongoni mwa kanuni hizo, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, dharura za kisheria zinapojitokeza vile vilivyokatazwa huwa vinatumika. Na miongoni mwa maeneo ambayo dharura inatumika ni kutumia baadhi ya vitu vya haramu pale ambapo sheria imekataza. Kwa hiyo ahlul ilm wamepita mapito hayo, wakahesabu kuchangia damu ni katika kumsaidia mwanadamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu alaihi au nafasa Allahu an kurbatan min kurabi yawm alqiyama. Mwanadamu yoyote mwenye kumsaidia ndugu yake, Muislamu yoyote mwenye kumsaidia ndugu yake muumini wa kweli, akamsaidia akamuondolea shida miongoni mwa shida za duniani, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamlipa kwa kumuondolea shida na matatizo siku ya Kiyama. Ayuha al-ahibba, ayuha al-mu'minun, waqad aftat al-majami'u al-fiqhiyya al-islamiyya, majma' al-fiqhiyya wametoa fatwa bijawazi tabarru bidami, kujuzu kujitolea damu, idha kana, pindi ikiwa kujitolea damu huko mosi, biridha almutabarrii, kwa ridhaa ya mtoaji hiyo damu, lakini pia walam yatarattab alaihi dhararu, na pasipatikaniwe kwa huyo mwenye kujitolea hiyo damu madhara yoyote yale. Lakini pia vile vile waliman huwa fi hajatin masa, na yule ambaye anayetolewa damu ni kweli kabisa yupo katika shida na haja ya hiyo damu. Ayuha al-ahibba, ayuha al-mu'minun, ij'alu hadha al-amal fi mizani hasanatikum, basi kifanyeni kitendo hichi cha kujitolea damu kiwe katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Tabarra bidamika, jitolee damu yako. Fa inna fi damika hayatun, hakika kule kujitolea damu kuna kuokoa maisha lighairika, ya mwingine. Wa fi amalika hadha ajrun adhimun, lakini pia katika kitendo chako hiki kuna malipo yaliyokuwa makubwa inda rabbi. Qala ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, Allah mtukufu anasema ya kwamba wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni kwa wema na kwa kumcha Mungu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, ndugu zetu wajai Jamiatul Akhlaq Islamia katika kuadhimisha taasisi yao katika wiki hii, wana wiki ya JAI, ambapo katika viwanja vya Zakiem Mbagala na maeneo mengine kama Temeke na maeneo mengine, kila mmoja wamekubaliana kujitolea kwa namna yake. Wako ambao jana wamekwenda magereza kujitolea sehemu kuwasaidia ndugu zetu wafungwa, na maeneo mengine wamefanya mambo mengine. Na sisi katika maeneo yetu ya Mbagala, pale Mbagala Zakiem, hivi leo Swala hilo la kuchangia damu. Nasi alhamdulillah tumepata barua yao na tumefanya tulichokifanya. Nawaomba kwa heshima taadhima kuweza kulifanya jambo hili kwa sababu ni katika majambo ya kheri. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.